Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Leo kama kawaida ninayo habari kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika katika uwanda mzima wa michezo nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, bila kusahau masuala mazima ya kiburudani. Na leo nataka nikupe taarifa kutoka ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanaonekana kufanya vyema kabisa kwenye michuano yao yote wanayoshiriki. Na kabla sija kujuza ni kwamba nikukumbushe tu, kama hujabonyeza neno subscribe basi unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuweza kuzipata habari zote ambazo tunakuwa tunaziweka kupitia hapa Umela Media. Na ni kwamba mara baada ya Yanga Africa kuibuka na ushindi wa bao 2 mbele ya timu ya Singida Big Stars na kuweza kuendelea kujihakikishia nafasi ya kuongoza ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, afisa habari ndani ya kikosi cha Young Africans Ali Kamwe amewataka mashabiki wa Young Africans kuendelea kusherehekea maendeleo na mafanikio ambayo Young Africans wanafikia kwa hivi sasa, na watambue kwamba mwaka huu jambo lao wanalo. Ameeleza kwamba upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kama Yanga wamekwisha kujipanga vizuri na ubingwa mwaka huu wataupata, lakini vile vile upande wa kombe la FA ni wazi kwamba na penyewe hawaoni upinzani, licha ya kwamba wanakabiliwa na mechi nzito dhidi ya Singida Big Stars, na kama watafanikiwa kuvuka hapo, ndio hapo watakuwa wamejikatia tiketi ya kwenda kwenye hatua ya fainali na watakutana na mshindi kati ya Simba pamoja na Azam. Lakini kwa hivi sasa Ali Kamwe amesema focus ya Yanga ambako wameweka macho zaidi ni kwenye mechi ambayo inafuata dhidi ya Marumo Gallants, ambayo ni mechi ya kimataifa ikiwa ni kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, mechi ambayo inachezwa Mei 10 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya kuwafuata Marumo Gallants pale kwenye ardhi ya Nelson Mandela, kwenye ardhi ya Madiba kwa ajili ya mechi ya marudiano. Ali Kamwe amesema wazi kuwa kama Yanga mwaka huu wamejipanga vya kutosha sana. Sasa tukizama kwenye jicho la kiuchambuzi ni kwamba kitendo cha Young Africans kushinda mechi dhidi ya Singida Big Stars, mechi inayofuata ni dhidi ya Marumo. Manake wachezaji kisaikolojia wataingia wakiwa wako vizuri, wakiwa wanajiamini na wakiwa wanatambua wazi kwamba kushinda mechi dhidi ya Marumo Gallants itakuwa ni mwendelezo wa tabia ya kushinda mechi zao wanazokuwa wanafanya. Lakini vile vile ni kwamba Young Africans wanahitaji kuingia kwa tahadhari zaidi kwenye hiyo mechi ya Marumo Gallants kama na sio kuingia kirahisi kama ambavyo labda Ali Kamwe anaweza kawa anajaribu kuaminisha mashabiki kwamba anakwenda kushinda mechi hiyo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu Marumo Gallants wao watakuja kwa Benjamin Mkapa, target yao ikiwa ni kusaka ushindi ama kusaka draw ili kuweza kurahisisha njia ya kwenda kwenye hatua ya fainali wakirudi kwenye uwanja wao wa nyumbani. Lakini vile vile kwenye mpira wa kisasa ni kwamba ni bora timu kushinda mechi ambayo inakuwa inashiriki kama ambavyo Young Africans wenyewe waliweza kufanya dhidi ya Rivers United. Inakumbukwa wazi kwamba walishinda mechi ya nyumbani kwa Rivers pale Nigeria kwa bao 2, na alivyokuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakaja na game plan nyingine na wakaweza kutoboa. Kwa hiyo hata Marumo Gallants na wao pia wataweza kuja kwa mtindo huo. Lakini vile vile upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Young Africans hawatakiwi vile vile kuchukulia poa kwamba labda mechi zote zilizosalia wanaweza kushinda, kwa sababu anaweza akapoteza vile vile na Simba akaweza kushinda mechi zake zote na akaweza kuchukua ubingwa. Japokuwa hilo hata ukiniuliza mimi nitakwambia kwamba sioni likitokea kirahisi kutokana na performance ya Yanga katika msimu huu hapa wa ligi kuu, lakini vile vile hata michezo ya kimataifa ambayo wanakuwa wanashiriki. Yote kwa yote ni kwamba kwenye mechi ya Marumo Gallants dakika 90 ndo zitaamua, na ni yetu macho kuweza kushuhudia kitakachotokea ndani ya uwanja, na kupitia hapa hapa Umela Media nitakujuza kila jambo. Hakuna jambo ambalo litapita Tanzania kwenye michezo alafu usiweze kulipata kupitia hapa Umela Media. Shukrani za kutosha.